Naam, huu ni Mshike Mshike uko nami Akida Kilango na ninakusihi uwe nami hadi tamati. Tukianza kutazama yale tuliyokuandalia usiku huu, mabingwa wa mataji matano msimu uliopita Yanga Sports Club wamesema kwamba wamejipanga kuhakikisha wanawapa mikataba mipya wachezaji wake waliomaliza mikataba ili kuhakikisha kikosi kinabaki na ubora wake. Akizungumza na Mshike Mshike, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amekiri baadhi ya wachezaji wa timu hiyo hawajasaini mikataba mipya, hivyo mipango ama mpango wao uliopo sasa ni kuhakikisha suala hilo linakaa sawa.
Tupo kwenye kipindi cha sherehe sasa hivi. Wana Yanga wanafanya sherehe mikoani kwenye matawi yetu, wanajipongeza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, wakati huu sherehe zikiendelea, tukiwa tumefurahia mafanikio ambayo tumeyapata, jambo la muhimu kuliko yote, tayari tumeshaingia kwenye mwaka mpya wa fedha wa club, kwa maana wanachama wote wa Yanga wanatakiwa kuuisha kadi zao, wanachama wao ni shilingi 24,000 tu. 24,000 yako moja ndiyo msingi au ndiyo tofali la kwanza la mafanikio ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo unapolipa 24,000 yako ya wanachama ndio umejenga tofali kwenye msingi wa mafanikio ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wote ambao ada zao zimemalizika mwaka huu kuuisha wanachama wao na wawahi, kwa sababu Julai, August ndio kipindi cha usajili. Tuna ndoto za kuboresha timu, kupata wachezaji bora, kubakisha pia wachezaji tulio nao. Yote hayo yanahitaji fedha. Tuna wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba, tuna wachezaji wengi hao kina Max nilokuambia, kina Dickson Job, kina Pacome Zouzoua, wengi, kina Azizi Andambwile, hao wanamaliza mikataba yao. Kwa hiyo kuna kina Mkude, kina Shua Boy, wako wengi. Kwa hiyo kuna jitihada za dhati za kufanyika kupitia ripoti ya benchi la ufundi kujua watu gani ambao wanatakiwa kubaki na waongezewe mikataba. Jambo moja ambalo nawahakikishia kama msemaji wa klabu Young Africans, tetesi zinaweza kuwa nyingi, lakini as we speak right now hakuna mchezaji hata mmoja katika hao aliyeongeza mkataba. Mazungumzo yanaendelea, wachezaji wanaweka timu zao mezani na uongozi unapambana kuhakikisha wanawabakisha wachezaji. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba maboresho ya timu yetu kuanzia kuwabakisha wachezaji yanaanzia na sisi wanachama.
Ali Shaban Kamwe huyo meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Young Africans akiweza kuzungumzia kuhusiana na hilo la usajili. Tukisalia katika klabu ya Yanga, baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo mji Mpya mkoani Morogoro wamefanya sherehe maalum baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo, huku wakifanya dua ya shukrani. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa kusherehekea mafanikio ya timu ya wananchi walioyavuna msimu wa mwaka 2024 2025. Na hawa ni wanachama na mashabiki wa tawi la Yanga Mji Mpya wakiungana kwa pamoja kwenye hafla fupi ya kusherehekea ubingwa wa timu yao, huku wakiipongeza Azam TV kwa kazi kubwa walioifanya msimu uliomalizika.
Tumeazimisha sherehe yetu hii ya ubingwa kama walivyofanya wenzetu Dar es Salaam kule jana, toka juzi Zanzibar mpaka jana Dar es Salaam. Sisi leo hapa kwenye tawi letu la Mji Mpya tumeazimisha leo, na kikubwa zaidi nilichofurahia, kwanza kabisa tumeanza na dua la kuwaombea wachezaji, viongozi, waasisi wa Dar es Salaam Young Africans, pia kuwaombea taifa letu katika uchaguzi unaokuja uwe wa heri na salama.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia timu yetu Yanga kufanya vizuri na kuchukua ubingwa kwa mfululizo mara nne mfululizo. Vile vile tunatoa shukrani sana kwa Azam TV. Kwa hakika wamelitangaza sana soka letu Tanzania na nje ya nchi. Na sisi kama wanachama Yanga basi hatuna budi kuishukuru sana Azamu ambaye ameifanya ligi ya Tanzania kuwa bora zaidi. Na vile vile sisi kama wanachama Yanga tunashukuru uongozi wa Yanga kufanikisha kushikamana na mshikamano mpaka leo umeonekana kuchukua ubingwa, na tunahakikisha kwamba hata mwakani Mungu akijaa basi tunahakikisha tufike hata tuchukue hata kombe la klabu bingwa Afrika.
Nitoe shukrani kwa Azam. Ndio chombo pekee ambacho kimeweza kupublicize mambo yetu ya Yanga na watu wengine katika kipindi kichote. Zamani ligi zetu zilikuwa zinakwenda mfumbe mfumbe bila mtu kujua mechi inakwendaje, lakini kwa kutumia chombo cha Azam kimetangaza Yanga katika maeneo makubwa sana duniani hapa.
Leo wamenialika wao na mimi mwakani nitawalika wao waje kwangu na mimi naye nitasherehekea ubingwa, sababu hii ni zamzamu.
Hii kama vile tunasema zamzamu, kaanza yeye na mimi nitamaliza. Siwezi nikakubali kwamba nikauachia ubingwa mara sita tena au mara tano Yanga achukue. Hapana, mwakani mimi nitapambana na kisha na mimi naye namwalika aje kwangu naye asherehekee ubingwa kama hivi.
Mashabiki na wanachama hawa wanatamba timu yao kuendeleza ubabe msimu ujao. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na mara baada ya kupata ripoti hiyo ya Teresia Mwanga, tunarejea tena hapa Dar es Salaam ambapo mkurugenzi wa mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Salum Madadi ametoa tathmini yake baada ya kumalizika ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank msimu wa 2024-25, akikiri kwamba ulikuwa na ushindani mkubwa.
Ligi kuu kwanza ilikuwa na ushindani mkubwa sana, mkubwa sana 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 sana, kiasi kwamba imefika mahala bingwa hajulikani mpaka mechi ya fainali. Ni rekodi fulani tumeweka, lakini hata wale ambao walikuwa chini ilikuwa ni vigumu kutoka pale ulipo mpaka almost mechi mbili kabla ya msimu kumalizika. Kwa hiyo ni inaashiria kwamba kulikuwa na challenge kubwa sana, na challenge kwenye mashindano maana yake ni maendeleo fulani ya ligi yetu. Kwa hiyo ligi yetu imepiga hatua nyingine. Hivyo hivyo kwenye championship, timu ambazo zimepanda daraja zimeonyesha kiwango kikubwa sana, na kwa kusema kweli wametoa alarm kwa timu zilizoko Premier League kwenye msimu ujao kwamba timu zilizopanda sio dhaifu, ni timu zina nguvu sana. Yote hiyo inaashiria championship ilikuwa na ushindani mkubwa na ilikuwa na wachezaji wengi wenye viwango vikubwa. Ni mategemeo yangu timu zilizopanda daraja kutoka championship na ambazo zina struggle kubaki zina wachezaji bora. Kuna makosa tu wameyafanya kiasi kwamba wameshindwa kujikwamua walipokuwa kusogea juu, lakini tunao wachezaji bora sana wa championship ambao wana fit kuchezea ligi kuu.
Matajiri wa jiji Azam FC wanatarajia kuzindua jezi zao mpya za msimu ujao Jumapili hii maeneo ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Meneja wa masoko na mauzo wa Azam FC Tunga Ali amedadavua namna wanavyopanga kuhakikisha wanaleta jezi zenye ubora.
Tutumie fursa hii pia kuwaalika Watanzania waje siku hiyo majira ya saa 5 waje kuona jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC ambayo itakwenda kwa msimu wa 2025 kwenda 2026. Lengo ni kutengeneza vitu ambavyo vinaendana na slogan yetu, na tuwaambie tu tukisema mtavurugwa, kwa kweli this time around mtavurugwa zaidi. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika. Maduka yetu yatakuwepo Livingstone na Agrey ambayo yatafungua mapema kabisa kuweza kuwahudumia, lakini pia duka letu lilokuwa Chamazi Complex. Lakini kama mnavyojua TFF tunawashukuru wametupa eneo pale kijiji cha TFF pale ndani ya Sabasaba. Kwa hiyo pia tutauza nembo ya klabu ya Azam FC, lakini pia kwenye banda letu la Bakhresa Group pia tutauza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania siku ya Jumapili waje kuona uzinduzi bora wanapokuja kutembelea maonyesho ya 49 Sabasaba, basi wapite kwenye banda letu la klabu ya Azam FC waje kuona mtoko uliokuwa bora kabisa, ule mtoko wa kuvuruga watu.
Wakati huo huo, Azam FC imeongeza mashine za kusajilia kadi za mashabiki wa klabu hiyo ili kuweza kuwafikia kwa wingi wadau na wapenzi wa klabu hiyo.
Kilio chao kimefikiwa. Kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yamefika mashine za kuchapisha kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC, lakini this time around tumeungana na wenzetu wa Azam TV katika kupitia migodi yao kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki au leo tutazindua rasmi kabisa mashine zingine ambazo zitakwenda kwenye migodi ya Azam TV Tanzania nzima, ili msimu unaokuja fans akiwa Mwanza, akiwa Kigoma, akiwa sehemu yoyote ya Tanzania, akiwa anapata kingamuzi. Lakini pia kutakuwa na kadi zetu za klabu ya Azam FC. Kuna kadi ya shilingi 5,000 ambayo ni kadi ya silver, kuna kadi ya gold ya shilingi 25,000, lakini kuna kadi ya platinum ya shilingi 50,000. Unapata kadi, unapata jezi bora ya msimu huu wa klabu ya Azam FC.
Naam, ni Tunga Ali huyu akizungumzia hilo la mashabiki, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na uzi mpya wa matajiri wa jiji Azam FC utakaozinduliwa Jumapili hii. Na muda huu naungana hapa na mchambuzi wetu Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kutazama mbalimbali ambayo tumekufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Karibu sana Nkini.
Asante kaka. Vipi?
Tumeanza kwa kutazama mashabiki wa Young Africans pale Mji Mpya Morogoro wakipata chakula, lakini pia wakisoma dua kwa ajili ya klabu yao, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano tumemsikia akizungumzia kuhusiana na wachezaji ambao bado hawajasaini kandarasi mpya, akisisitiza watasalia.
Yeah. Jambo zuri ambalo mimi nimelipenda wakati Kamwe anazungumza ni jinsi ambavyo ameonyesha heshima kwa mashabiki na wanachama wao, sababu Kamwe amezungumza, anaambia lipieni sasa hivi kwa sababu ni kipindi cha kusajili. Yaani anaonyesha ya kwamba nao huwa wanashiriki kwenye kusajili wachezaji bora ambao Yanga wanao. Hilo ni jambo zuri sana. Na unajua ukishamwambia shabiki hivyo unampa moyo kwamba kesho atajua kwamba haya mafanikio Yanga wanayopata na mimi yananihusu. Kwa hiyo inampa moyo yule wa kuendelea kulipia ile kadi ya wanachama. Ni kitu kizuri na nafikiri ni kipindi ambacho pia wanatakiwa kweli kama wanataka kuishangilia tena ubingwa msimu ujao kwenye klabu yao, basi waiunge mkono klabu kwenye hicho ambacho wanatakiwa kufanya.
Pasina shaka Young Africans wamefanikiwa katika eneo hili la mashabiki. Tunaona matajiri wa jiji Azam FC, na tulikuwa na taarifa yao hapo inayohusu kuongezeka kwa mashine zaidi na mashabiki kwenda katika migodi ya Azam TV kuweza kujisajili. Unahisi hili inabidi liweze kwenda mbali zaidi na vilabu vingine waweze pia kuliiga?
Ni jambo zuri. Unajua moja ya changamoto ambayo mimi najua ipo ni wanachama wa hizi klabu kupata kadi. Yaani Azam FC wanakuambia kwamba tunaongeza mashine za kutengeneza zile kadi, ambayo ni kitu kizuri sana. Na ukiona hivyo unapima unaona kwamba ndani ya misimu miwili au mitatu watakuwa na idadi ya mashabiki wangapi, kwa sababu wanakuambia kila kwenye mgodi wa Azam TV basi watakuwa kuna mashine pale ya kutengeneza kadi.
TV
Wewe ukienda pale kununua kingamuzi chako pale pale unaweza ukaulizia na kadi ya Azam FC kwa ukapewa.
ya mwanachama ya Azam FC.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, na kuna watu wengi sana kila siku utasikia wanauliza kuhusiana na kupata hizo kadi kutokea Yanga, Simba na Azam. Kwa hiyo kwa Azam inaonyesha ni kitu kizuri ambacho klabu zingine inabidi waige. Kuna mtu atakwambia nimelipia kadi ya wanachama miaka mitatu mpaka leo sijapata.
Kwa sekunde chache sana, unahisi mashabiki wenyewe sasa wanaufahamu umuhimu wa kuwa na kadi za wanachama?
Nafikiri
Kwa kifupi sana.
Sasa hivi kidogo naona kama vile elimu imeongezeka sana. Wengi wanaelewa hilo. Na nakushukuru pia.
Naam, nikushukuru sana Philip Nkini, pasi na shaka utarejea tena hapo baadaye.
Asante sana.
Naam, ni mchambuzi wetu huyo Philip Nkini akiweza kutupitisha kuhusu yale ambayo tumekufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango. Naam, nikukaribisha tena katika Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Klabu ya KMC FC inajiandaa kufanya usajili wa nguvu kwa kupata wachezaji wapya wenye viwango vya hali ya juu kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu NBC na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Akizungumza na Mshike Mshike, ofisa habari wa KMC FC Khalid Chukuchuku ameshukuru kwa kumaliza msimu salama na kubaki ligi kuu, hivyo wameanza mchakato wa kuachana na wachezaji ambao wameshamaliza mikataba yao na wanajipanga kwa ajili ya usajili kuelekea msimu ujao.
Namshukuru Mungu, msimu umemalizika salama, na kikubwa ni habari nzuri kwa mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni na wadau wa mpira wa Tanzania. Timu ya KMC Football Club rasmi itaendelea kuwepo ligi kuu kwa msimu mwingine tena, na sio tu msimu mwingine tena, kwa misimu mingine mingi ambayo inakuja, kwa sababu ni timu ambayo tuna mikakati mizuri, timu ambayo tunaamini ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo tutakuwa ni moja ya timu yenye ushindani mkubwa. Lakini yote kwa yote, ligi imeisha salama, tunamshukuru Mungu. Sasa tumeanza rasmi kuanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mgumu, kuna panda na kushuka nyingi, lakini tumezichukulia zile kama challenge. Tunakwenda kwenye msimu ujao tukiwa na mipango madhubuti na kuhakikisha tunakwenda vizuri. Tayari tumeshatoa release letter kwa baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye timu, lakini wako ambao mikataba yao imeisha, lakini wako wengine ambao tunaona wako kwenye mipango ya mwalimu ajaye. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa ni muda wa sisi pia kwenda katika soko la usajili kutafuta mbadala wa wachezaji. Tumeacha takriban wachezaji 10, si wachezaji wadogo. Kwa hiyo lazima tuende sokoni kutafuta wachezaji ambao aidha wafikie namba ya watu 10 au wawe zaidi au wanaweza wakawa pungufu, lakini tunakwenda kutafuta wachezaji ambao wana quality ambao watakuja ndani ya timu, watasaidiana na wachezaji ambao wako kwenye timu Na mwisho wa siku tunaamini ongezeko lao litakuwa chachu la sisi kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa wachezaji ambao mikataba yao imeisha, mtu kama Wilbol Maseke Changalawe, golikipa wetu ambaye tulimsajili kutoka Azam FC, mkataba wake umeisha, lakini pia Laim Shomari, fullback wetu wa kushoto, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa msimu uliopita, alikuwa mchezaji bora chipukizi, lakini pia mkataba wake umeisha, hakuwa na mazungumzo ya ku extend contract. Lakini pia Envision Dante, watu wengi wanamfahamu, amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Yanga, akiwa Mtibwa, pia kandarasi yake imetamatika. Lakini pia ukiachana na huyo tuna Vincent Aboubakar, baada ya kujoin na sisi kutokea Coastal Union akapata injury ya mguu, baada ya hapo akashindwa kurejea kwenye kile kiwango ambacho sisi kama KMC tulikuwa tunatarajia kutoka kwake. Kwa tumeona kuna haja ya kutafuta mtu ambaye anaweza akaja kuwa active zaidi, lakini pia mtu kama Fred Tangalo amecheza kwa mafanikio msimu wake wa kwanza na wa pili akiwa ndani ya KMC, pia contract yake imeisha. Kwa kuna takriban wachezaji watano, sita, saba ambao mikataba yao imeisha na hatujafikia makubaliano ya kuongeza nao. Labda kama mazungumzo yangekuwa mazuri, labda tungeendelea kuwa nao.
Khalid Chukuchuku, ofisa habari wa Wanakino Boys KMC FC. Tukisalia katika klabu hiyo, ukarabati wa baadhi ya sehemu za uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC Complex umefikia hatua nzuri, ikiwemo ufungaji wa taa. Akizungumza na Mshikemshike, mkuu wa kitengo cha habari manispaa ya Kinondoni Kulinus Shiduki amesema bajeti imetengwa na ukarabati wa uwanja unaendelea vizuri, ikijumuisha ufungaji wa taa, upanuzi wa jukwaa la VIP na ujenzi wa paa.
Sasa hivi mwaka wa fedha ndio umeanza, mwaka mpya wa 25/26, ambao kwa kweli katika maboresho ya uwanja ule tunaenda kufanya ni kwamba tayari manispaa imeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya maboresho mbalimbali katika uwanja ule, na maboresho hayo yamejikita katika ufungaji wa taa, ikiwemo taa ili kuwezesha mechi nyakati za usiku kuchezwa, lakini vile vile kutakuwa na kuweka vikinga jua, kwa sababu majukwaa yetu yale kidogo bado yana tatizo la jua, kiasi kwamba watazamaji, jua mechi inapochezwa kwa mida ya saa 10 hivi inaleta shida kwa watazamaji. Kwa hiyo tutaweka mapaa kwenye ule uwanja. Lakini kitu kingine ni kufanya extension ya kwenye lile jukwaa la VIPs, ili viongozi wetu wa mbalimbali hata wa kitaifa wanapokuja kuangalia mechi basi iweze kuaccommodate kwa ukubwa wake.
Kikosi cha Stand United kitashuka dimbani Julai 4 mwaka huu kwa kipiga na Fountain Gate katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa mtoano. Kufuatia kwa mshindi atakayepatikana basi atapata fursa kushiriki katika ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26. Kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa dimba la CCM Kambarage, kocha mkuu wa Stand United Juma Masudi ameweka wazi mikakati yake ya kuhakikisha anaibuka na ushindi katika mchezo huo muhimu. Kasisi Costa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuelekea mchezo wa kwanza wa playoff wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate ambao unataraji kupigwa hapa Julai 4 mwaka huu, nimefika katika uwanja huu na kushuhudia mazoezi ya Stand United ambayo yanaendelea hapa chini ya mwalimu, ambapo amebainisha hatua na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaukabili mchezo huu.
Kwa ujumla maandalizi yetu yanaendelea vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 4 dhidi ya Fountain Gate. Vijana wana ari, tunaendelea kurekebisha mapungufu ambayo yalishajitokeza katika mechi zilizopita. Mapokeo yao yamekuwa mazuri, ni matumaini yangu tukafanya vizuri katika mechi hizo zote mbili ambazo ziko mbele yetu. Na mheshimu mwenzetu kwa sababu ya yuko timu ya ligi kuu na sisi tuko championship, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa, mimi nasema tutafanya vizuri katika mechi zetu zote mbili za dhidi ya Fountain Gate.
Maandalizi ni mazuri tangu tulivyomaliza ligi mpaka sasa, maandalizi ni mazuri, tumeendelea kujiandaa kadri tuwezavyo na tunawasubiri wapinzani wetu ili mchezo uweze kufanyika. Mapokeo ya mwalimu ni mazuri, tunafuata maelekezo anayotupatia na mbinu zake, kwa hiyo tunajiandaa. Mbinu zake ni nzuri kuwakabili Fountain Gate. Fountain Gate ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri pia. Si pia tumejiandaa kadri tuwezavyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyo mazuri.
Mchezo huu wa kwanza wa playoff kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate utatoa matokeo ya kuendelea katika mchezo wa pili ambao utaikutanisha Fountain Gate dhidi ya Stand United kule mkoani Manyara katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ambapo utatoa matokeo ni nani anazidi kupanda ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Mashabiki wa klabu ya Fountain Gate FC katika stendi kuu ya mabasi ile mkoani Manyara nao pia walitoa maoni kuelekea katika mchezo huo. Tutatazama hayo baadaye kidogo, lakini kwa sasa tupite katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lipo swali ambalo tulikuwekea hapo na yapo ambayo iliweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali, na tuanze kwanza kwa kutazama swali lenyewe. Lilikuwa likihoji Stand United kukipiga dhidi ya Fountain Gate mchezo wa playoff Julai 4. Ni yapi maoni yako kuelekea katika mchezo huo? Swali lilikuwa ni hilo, lakini sasa tutazame kile ambacho umetuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali. Tuanze na Facebook. Huyu ni Hassan Nakam wa Kisarawe wa Kisiwani Same, anasema maoni yangu ni kuwa mchezo huo utakuwa mgumu sana kwa sababu Stand United wanatamani kwenda ligi kuu ya NBC na Fountain Gate anataka kubaki ligi kuu ya NBC, hapo pata chimbika. Lakini huyu mwingine ni Ambrose Joseph Butilaga kutoka Mwanza, daraja jipya la Magufuli, anasema ni mchezo wa pressure. Stand United wanapigania kupanda ligi kuu, Fountain Gate wanapigania kubaki. Ushindani utakuwa mkali, lakini Stand wana morali ya juu, huenda wakapata ushindi mwembamba. Lakini Yohana Nyangwinywa wa Mufindi Iringa anasema Fountain Gate anatakiwa kwenda kuicheza mechi hii kimahesabu sana, kwani wachezaji wake wanafatiki yani ya kucheza mechi hivi karibuni ukilinganisha na Stand United. Haya ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Tutazame sasa kile ulichotuandikia kupitia Instagram. Dr. Majid Hassan Mvula anasema Fountain Gate wanaonekana mechi za ugenini huwa hawazimudu. Ushauri wangu kama wanaipenda ligi kuu washinde mechi yao ya nyumbani ili wasaidie kubaki. Stand United wako vizuri, lakini wachezaji wao wengi wanazidiwa quality na wachezaji wa Fountain Gate, hivyo mechi pia inaweza kuamuliwa na quality. Lakini Florida Baltazari anasema nawapa Stand United asilimia kubwa kwa sababu wapo nyumbani kwao, hawa wengine wanacheza vizuri ila kujizuia inakuwa ngumu, mipira inapotea. Mimi nipo Stand United, nitafurahi kuwaona wakipanda ligi kuu ili nao waje watupe ladha nzuri. Anaitwa Florida Baltazari Nguma kutoka pande za Moshi. Lakini Amos Chibaibai kutoka Kahama, Shinyanga, chama la wana Stand United limejipanga vizuri sana. Fountain Gate wajipange kupambana championship huko. Jumukaya Jawiza amehitimisha kwa kusema hivyo. Na sasa tutazame alichotuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa X. Bosco Watson anasema timu zote mbili zinatakiwa kujipanga, mchezo huu utakuwa mzuri na wa kuvutia mashabiki. Hayo ndio maoni ambayo ameweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali, nami nimeweza kuyasoma kadri ulivyoweza kuiandika hapa. Na tukiendelea kutazama mengine hapa katika Mshike Mshike, kuelekea pambano la Vitasa Julai 26 mwaka huu yanaendelea, maandalizi hayo yanaendelea kupamba moto, na mmoja wa waandaaji wa pambano hilo na wadau wa ndondi wameeleza namna wanavyojiandaa kushuhudia burudani kabambe ya mchezo wa ngumi.
Sisi kama sponsors tuna support engo hii ya michezo kwa ukubwa, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni kila kitu. Yes, kwa hiyo sisi kama Kuambiana tuko vizuri, na this time tutafanya vitu vya kitofauti tofauti na vile ambavyo watu wameshavizoea. Tutakuja na setup nzuri kuanzia mtu anapoingia mpaka anapofika kuangalia tamasha la Vitasa.
Nasibu Ramadhani anataka kulipiza kisasi, hata kubali apigwe mara mbili, na Ibrahim Class anataka kuendeleza kuweka heshima yake. Kwa hiyo ngoma itakavyokuwa hapo sijui itakuwaje. Yaani hapo afe Masai lichanike shuka. Hii game ni noma. Siwezi kusema hii ngoma italalia wapi, lakini hapa mikono ndio itaongea. Ila hii game kwa kweli nafikiri Tanzania nzima wameshtuka kuhusu hii game. Kwa sababu mabondia wote wana uwezo mkubwa, alafu ni mabondia wakali sana. Mimi sijawahi kuona hii game, ni dabi moja kubwa sana ambayo watu kila mtu anazungumzia mitaani, kila sehemu. Mimi mwenyewe nasumbuliwa sana kama mdau wa ngumi Tanzania.
Kusema kweli ni mpambano wa kukata na shoka, si wa kilaini laini. Ibra Class na Nasibu patachimbika, patachimbika kweli kweli, kwa sababu ni pambano la marejeano. Pambano la kwanza Ibra Class alishinda kwa point, na yote Nasibu alipoteza kidogo timing raundi za mwisho akaanguka akaslip, na ile ndio iliyomnyima nadhani.
Nam ni mwandaji huyo wa mapambano, lakini pia wadau wa mchezo wa ngumi wakizungumzia kuhusiana na pambano hilo la Julai 26. Na muda mchache uliopita nilikufahamisha kuhusiana na mashabiki wa Fountain Gate kuwa hawana wasiwasi na timu yao kuendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC, na sasa tukatazame kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki hao.
Sisi hatushuki, tuna mipango ambayo ya kimkakati sana. Kwa hivyo wajiandae kisaikolojia. Tarehe 4 pale Shinyanga patachimbika, yani patachimbika, sikwambie mtu. Au mnasemaje wanangu? Hamna mtu anashuka, yani hatushuki, yani hatushuki. Yani wao kama stendi wajiandae kisaikolojia. Kimsingi tunayo kila sababu ya kuwapiga stendi, kwa sababu kimsingi sisi kama Fountain Gate FC bana, tuna vyuma vya kueleweka, tuna William Edgar, tuna Abdallah Yasin Kulandana bana, fundi wa mpira kutoka Zanzibar. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Shinyanga na stendi kwa ujumla wajiandae kisaikolojia. Kimsingi mzigo unakuja.
Mimi napenda kuambia kabisa mashabiki wote wa Fountain Gate mkoa wa Manyara, timu yetu imetuheshimisha sana kutuletea Simba, Yanga na timu zingine hapa mkoa wetu. Ili sasa tuweze kuperform vizuri na kuisupport timu yetu vizuri iweze kubaki ligi kuu, ile ndio mechi yetu ya kwenda kufa pale kwa Stand United. Na washauri kwamba washabiki wote wa Fountain Gate mkoa wa Manyara tujitahidi, tujitoe kwa hali na mali, timu yetu ibaki ligi kuu.
Stand United, huu ujumbe nawapa kwamba sisi hatushuki. Hiyo wakae walijua kabisa. Sisi ndo washabiki, sisi ndo wadau. Alafu pia sisi hii mechi tunaitaka kwa nguvu, kwa hali na mali. Njooni walivyo, na sisi tumejipanga kwa vyovyote vile, njoo mnavyotaka, sisi tumejiandaa.
Kwa upande wangu kwa kweli naiombea heri na kila lililo jema Fountain Gate, maana ni timu yangu pendwa, naipenda sana kama mwana Manyara na najivunia. Imani yangu ni kwamba Fountain Gate inaenda kutoboa.
Kwanza Nam ni mashabiki hao wa soka mkoani Manyara wakizungumzia kuhusiana na klabu yao ya Fountain Gate kwamba itaendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC kwa kupata matokeo katika michezo ya playoff dhidi ya chama la wana Stand United. Huu ni mshike mshike kabla ya kwenda mapumziko, yapo utakayofahamisha miongoni mwao ni pamoja na haya. Michezo ya mkuu wa majeshi CDF Cup 2025 yazinduliwa leo Azam Complex Chamazi. Na michuano ya kombe la dunia la klabu yafikia hatua ya robo fainali. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Msimu wa saba wa michezo ya mkuu wa majeshi CDF Cup 2025 umezinduliwa leo kwenye uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mchezo wa soka kuchezwa ukizikutanisha kamandi ya jeshi la akiba dhidi ya kamandi ya jeshi la nchi kavu na matokeo kuwa sare ya bao 1-1. Hadija Khalifa alikuwa shuhuda wetu katika mchezo huo.
Naam, mashindano ya mkuu wa majeshi Tanzania CDF Cup 2025 yamezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Stergomena Tax hapa katika dimba la Chamazi Complex. Mashindano haya ya CDF Cup 2025 yanahusisha kamandi sita ikiwa ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kamandi ya Jeshi la Anga, kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, kamandi ya Jeshi la Akiba, bila kusahau kamandi ya Jeshi la JKT. Mchezo wa ufunguzi ulikuwa baina ya Jeshi la Nchi Kavu dhidi ya Jeshi la Akiba, huku wote wakitoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1.
Namba 18 Jafet Geoffrey. Nafasi ile wanatangulia vijana wa jeshi la akiba. Tani ile ingiza ndani tena huku, anajitengenezea nafasi ya kupiga shuti lile, wanasawazisha dakika za jioni kabisa hapa.
Kesho kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utachezwa majira ya saa 8 kamili za mchana baina ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa dhidi ya kamandi ya Jeshi la JKT. Majira ya saa 10 kamili za jioni kutakuwa na mchezo baina ya kamandi ya Jeshi la Anga dhidi ya kamandi ya Jeshi la Wanamaji.
Timu yangu iko vizuri sana na mpaka saa hizi sina injury hata mmoja. Lakini nikiangalia mashindano ya mwaka huu kuna tofauti sana na mashindano ya mwaka jana. Kama unavyoona watu uwanjani wapo wengi.
Wachezaji wangu umewaona hapa, yani mpaka sasa hivi Wapo vizuri na wana morali, na sisi wenyewe bado tunaongezea morali. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mwaka huu vikombe vyote vinarudi kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu.
Michezo yote miwili itakuwa mubashara kupitia chaneli zetu za Azam Sports. Hakikisha unalipia kwa wakati ili kuweza kufurahia burudani hiyo. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Na kwa muda huu naungana na mchambuzi wetu kwa mara nyingine tena Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kutazama sasa kile ambacho kimeweza kujiri hapo. Karibu sana Nkini.
Kaka, safi.
Kwa kile ambacho kimeweza kutokea, unaweza kusema kwamba bara la Ulaya kwa kupitia UEFA wamekuwa na mashindano mazuri kwa timu ambazo wameweza kuziingiza hadi sasa,
Ya, wamefanikiwa kwa sehemu kubwa, lakini ni ngumu ukiacha kuwataja pia
na wawakilishi wote kwa ujumla walikuwa ni hawa
hao wote walikuwa wanatoka bara la Ulaya. Lakini ukija ukitazama sasa wale walioenda ni wale ambao nao pia walikuwa wanapewa nafasi ya kwenda, lakini kuna ambao wamebaki ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kwenda wakashindwa kwenda hatua 16 bora. Mfano Man City ni moja ya timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana kwamba ingeweza kuvuka angalau kwenda hatua ya robo finali, wameishia njiani. Inter Milan hao walikuwa ni finalisti wa ligi ya mabingwa Ulaya, lakini umeona kwamba wameondoka mapema.
Ligi ya Mabingwa Ulaya.
Juve unaweza useme sana kwa sababu Juve alikutana pia na kigingi, alikutana na Real Madrid ambao wote ni giant Ulaya. Kwa hiyo huwezi kushangaa sana. PSG moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi sana. PSG na Bayern Munich ndio timu ambazo zimefanya vizuri sana.
Bayern walianza katika mchezo wa kwanza magoli 10, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda yalikuwa yanazidi kupungua.
Yeah, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na wachezaji wao ulikuwa unaona yale mashindano yanazidi kuwa tafu zaidi. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni kwamba Dortmund alikuwa hapewi nafasi ya kuvuka. Hata wakati wanaenda wengi walikuwa hawaipi nafasi sana kwamba Dortmund wanaweza kuvuka hapo hapo walipo, lakini wamewashangaza watu alfajiri ya leo wamevuka kwenda hatua inayofuata. Hizi kama Benfica, Porto, Atletico Madrid bado unakumbuka kwamba ni zile ambazo hata huko ni Ulaya kwenyewe walikuwa wanashindwa kufanya vizuri sana. Kwao kuondoka kwao ilikuwa jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa sana.
Tukitazama pia zipo timu ambazo zimefanikiwa kuweza kusonga mbele, lakini kwa Afrika pia tulikuwa tuna wawakilishi wetu, lakini isivyo bahati ni kwamba hatukufanikiwa kuweza kusonga mbele. Kwa mfano timu zetu tukitazama hapa, wapo Al Ahly, wako Esperance, Wydad Casablanca, lakini pia Mamelodi Sundowns. Ni kwamba tulizidiwa uwezo au bado hatujafikia katika level ya kuweza kucompete.
Wakati wa klabu bingwa dunia kwenye mifumo ile ya zamani bado timu nyingi za Afrika zilikuwa zinashindwa kufanya vizuri. Kumbuka kuanzia kipindi wanafanya vizuri walikuwa ni TP Mazembe ndo walifanya vizuri sana. Watu wengi kwenye mashindano yao walikuwa wanaamini ya kwamba Ahly ana uwezo wa kuperform vizuri, lakini Esperance de Tunis uzoefu wao walikuwa wanapewa nafasi ya kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Mamelodi wameenda msimu huu, umeona angalau wenyewe wameonyesha kwamba kuna kitu walikuwa wanacho tofauti kuliko hizi timu zingine zote.
Walau Wydad nao walipata alama 2.
Wydad wamejitahidi kwenye timu yao waliokuwa nayo, lakini mlima ambao walikuwa wanapanda ulikuwa mlima mkubwa sana. Timu ambazo walikutana nao zilikuwa ni giant sana. Nafikiri kuna kitu wameenda kujifunza. Wakija kurudi, kama wakifanikiwa kurudi kwenye mashindano yajayo, watakuwa wamepata uzoefu wa kutosha.
Kwa kile ambacho nakizungumza ni kwamba walibahatizwa kwa moto katika mashindano hayo, itabidi wasubiri tena miaka 4 ijayo.
Ya, ni kweli, yani kundi lao lilikuwa giant sana.
Tutazame sasa kwa upande wa ratiba michezo ambayo itapigwa katika hatua ya robo fainali na michezo hiyo kuweza kuishuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Ratiba ni hii hapo, Philip Nkini.
Ukitazama sasa unakuja kuona kitu cha tofauti. Ukiwatoa hawa Fluminense Brazil na Al Hilal yao, unaangalia mechi yao unaona ya kwamba ni mechi ambayo inafanana, yani kama vile ni daraja moja ambalo linafanana. Wote wanaonekana ya kwamba wana uwezo mmoja anaweza kuvuka kwenda hatua inayofuata. Lakini pia hawa Palmeiras wamefanya vizuri sana, wa Brazil pia, timu ambayo ilikuwa haipewi nafasi kubwa sana ya kuvuka, lakini wamevuka, wanaenda kucheza na Chelsea.
Wa Brazil pia nao hao.
Chelsea amefanya vizuri huku, ina maana anataka kuonesha basi ya kwamba kuna kitu tofauti na kile ambacho walikuwa wamekipata kwenye ligi kuu England ambapo hawakuperform vizuri sana kwenye msimu huu. PSG timu bora sana. Nafikiri mechi ambayo watu wengi wanaisubiri ni mechi kati ya PSG na Bayern Munich. Hii ni mechi ambayo watu wengi wanaisubiri sana kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu zote na jinsi ambavyo zimefanya vizuri. Ukiangalia kwenye timu ambazo zina safu nzuri ya ulinzi ni PSG na Bayern Munich, lakini kwenye safu ya ushambuliaji nzuri zaidi pia ni hao wawili pia. Real Madrid anacheza na Dortmund, mechi nyingine nzuri. Hao walishakutana pia kwenye UEFA nafikiri msimu uliopita.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinajuana. Madrid ameshinda jana akavuka, ingawa ukifuatilia mashabiki na watu wengi hawakupenda sana ile aina yao ya kucheza, ilionekana kama vile walivuka yani kibahati bahati sana, lakini kwenda kucheza na Dortmund ambao naye amevuka ni mechi nyingine ambayo inaenda kuzikutanisha timu bora za Ulaya. Kwa hiyo hizi mechi mbili za chini hizi zote ni zinakutanisha watu ambao walishawahi kukutana sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya.
Mkini, uzuri wa kile ambacho tutakishuhudia kupitia kisimbuzi cha Azam TV ni kwamba bingwa wa PSG FC Bayern Munich atakutana na bingwa wa Real Madrid na Borussia Dortmund, wakati kwa upande wa Fluminense na Al Hilal yeye atakutana na Palmeiras au Chelsea. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba katika michezo hii ya Julai 5, nikizungumzia mchezo wa PSG versus Bayern, Real Madrid versus Borussia Dortmund, yawezekana bingwa akatokea hapo.
Usishangae wa Brazil wakakushangaza pia. Fluminense wamefanya vizuri sana, lakini Palmeiras wamefanya vizuri sana. Ingawa ukiangalia ukisema akikutana Bayern Munich, akikutana Real Madrid na PSG, inaweza ikawa ndio mechi nyingine bora zaidi ukiacha hii ya PSG na Bayern Munich ya sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanasubiri pia kuona, kwa sababu wote ni giant. Ukimweka Real Madrid, ukimweka PSG kwa sasa ni mechi ngumu, lakini hawa pia wakija kukutana na hizi timu zingine zote bado mechi hauwezi kuifanya ikawa mechi rahisi kutokana na ubora wao.
Umezungumzia ubora pia wa timu kutoka Brazil. Walikuwa na timu 4 katika hatua ya 16 bora, 2 ndio zikaondoshwa katika hatua hii ambayo walifikia sasa.
Yeah.
Hiyo sasa itakuja kutoa ugumu gani? Al Hilal wao sina shaka sana na uwezo wao, lakini kwa Chelsea ambao walionekana kusuasua katika ligi kuu ya England, hali itawawia ugumu kiasi gani wao?
Kitaja mataifa ambayo yamefanya vizuri mpaka sasa hivi, Brazil utawataja kwa sababu ni Brazil hapo wana timu mbili, lakini ukija ukiangalia nafikiri Ujerumani pia nao wana timu mbili. Au mataifa mawili ndio kwenye mataifa ndio sehemu ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hawa kukushangaza ya kwamba wanaweza mmoja akaenda nusu finali, kwa sababu hawa wakija baadaye kama wakivuka wote wanakutana pamoja.
Wanakutana wao.
Kwa hiyo wakikutana wao ina maana wanaongeza nafasi ya mmoja wao kusogea tena kwenda mbele zaidi. Ni kitu ambacho kinawezekana. Siamini kama wote wawili watatoka kwenye hatua hii. Naona kama akitoka mmoja mmoja anaweza akavuka akaenda mbele zaidi kwa jinsi ambavyo wamecheza mechi zao zote. Lakini Ujerumani na inakushangaza Dortmund na Bayern wamefanya vizuri sana pia, na kile ambacho wamekuwa wakifanya kwenye michuano ya Ulaya kwenye miaka hivi karibuni ndio hicho ambacho wameenda kukifanya pia kwenye mashindano haya. Nafikiri mimi ukiniambia kwenye mfumo nitakwambia huu ni mfumo mzuri zaidi wa mashindano kuliko ule wa nyuma ambao ulikuwa.
Tutazame sasa timu zinazotoka UEFA lakini hazikuwa na bahati ya kuweza kusonga mbele katika fainali hizi za kombe la dunia la klabu, fainali ambazo zinaendelea kupigwa pale Marekani. Tutaweza kuzitazama timu hizo hapo, lakini kabla hili okay, timu zenyewe ni hizi hapo, tuzitazame hapo Nkini.
Mimi ukija ukiniambia nitakwambia Man City kila mmoja anajua kwamba alikuwa na msimu, hakuwa na msimu mzuri kwenye ligi kuu England, kwenye ligi ya mabingwa Ulaya pia hakufanya vizuri sana. Kwa hiyo ulikuwa unatarajia huku angeweza labda ikawa ndo sehemu yake kufanya ya kuchukua angalau kitu, lakini aina yao ya wachezaji pia ambao waliwasajili kwenda nao kwenye mashindano wameshindwa kuwasaidia.
Licha ya kwamba Pep Guardiola alikuwa na binti yake katika benchi la ufundi.
Kitu ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine, kilikuwa kinaonekana huku tu.
Naam. Yes.
Inter Milan mimi ndo alinishangaza kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba wangefanya vizuri zaidi, kwa sababu finalist wa ligi ya mabingwa Ulaya kwa timu ambazo ulikutana nazo kule huwezi kupata wasiwasi sana. Juve hakuwa na performance nzuri pia hata kwenye ligi yao ya ndani, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa hakufanya vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba kutoka kwake ilikuwa kawaida. Atletico Madrid ni timu ambayo imekuwa inapanda na kushuka. Yaani aina yao ya kucheza, hata ukiangalia kwenye mashindano walikuwa wanacheza muda mwingi wana defense. Ndio kawaida yao siku zote. Wame defense, lakini bado umeona kwamba
Zama za Diego Simeone zimekwisha.
hata ukimhesabia kwenye miaka 10 iliyopita utaona ya kwamba hajafanya vizuri sana kama ambavyo angekuwa sehemu nyingine. Nafikiri kwenye timu labda ameshaizoea sana, labda atoke aende akajaribu sehemu nyingine, kwa sababu kwenye hiyo miaka 10 iliyopita huoni kitu kikubwa sana ambacho amekizoa. Porto labda walikuwa wana uwezo wa kusogea, lakini surprise ni kwamba wametoka mapema, na nafikiri aina ya ligi yao pia ambao wanacheza ligi ya Ureno, waliingia na Benfica ambao ligi ya wote wanatoka ligi ya Ureno, na ukiona kwamba kwenye ligi yao ni daraja tofauti hata na hizi ligi zingine. Ukienda Serie A, ukienda La Liga, ukienda Premier na ligi ya Ureno ni vitu viwili tofauti. Hawa Salzburg walinishangaza kwanza mimi kuona kwenye mashindano, kwa sababu Hata misimu miwili nyuma pia hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kwa sababu ilikuwa inatumika kanuni ya misimu ya nyuma ikawasogeza kufika hapa, lakini kwangu mimi sikuona kama ni timu ambayo ilikuwa inastahili sana kuwa kwenye mashindano.
Ndio sababu wameweza kupata nafasi. Nikushukuru Philip Nkini kwa kuweza kutupitisha katika hili la kombe la dunia, lakini nikusisitize kwamba lipia kisimbuzi chako kwa wakati ili uweze kushuhudia mitanange hii. Lakini kuhusu Sabasaba nimekueleza pia kwamba yapo ambayo utaweza kuyafaidi katika banda letu la Azam TV. Unaponunua kisimbuzi tunakuongezea na utamu wa sukari.
Mimi nimeshaenda na nimeshapata.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mchambuzi wangu Philip Nkini, tumeweza kumtazama hapo akitupitisha katika hili ambalo lilikuwa linahusu fainali hizi za kombe la dunia ngazi ya klabu. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea yapo ya kukufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Naam, huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Msimu wa pili wa mashindano ya Bankers Footy Tournament umezinduliwa leo, huku malengo ya msimu huu yakiwa ni kuwaleta pamoja wafanyakazi wa benki pamoja na kukuza sekta ya michezo nchini.
Tumefurahi kwamba hata idadi ya benki zinazoshiriki mwaka huu imeongezeka. Mwaka jana ilikuwa benki 21, mwaka huu mpaka sasa ni benki 25 zimejiandikisha, na pia hata wadhamini ambao pia ni benki hizo hizo pia tumeona kwamba idadi yao imeongezeka. Ila kikubwa zaidi ambacho kimetufariji wakati huu ni kwamba hata viongozi, kwa maana hiyo ma CEO wa mabenki, wamekuwa wakija kuachia up timu zao. Kuanzia jana tulikuwa na viongozi wa benki zilizoshiriki jana, na leo pia nimeona baadhi wamekuja katika kuachia up timu zao. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata tulivyoanza ile amsha amsha kwenye group, tumeona benki nyingi zimekuwa zikijiandaa kwa mazoezi. Kwa maana hiyo mwaka huu wamejipanga zaidi.
Kama wadhamini tunaona ni mwendelezo ule ule wa kuendelea kudumisha ukaribu, kuendelea kudumisha ujirani mwema, kuendelea kudumisha afya kwa kupitia michezo kwa yetu sisi ambao bado tunaonekana ni watu ambao tuko busy sana na majukumu ya kikazi na hivyo kukosa nafasi ya kushiriki katika mazoezi. Kwa tunapata nafasi kama hii na sisi tunashiriki. Kwa hiyo kama NMB tunaona ni kitu muhimu, kitu kizuri ambacho kila mtu anastahili kufanya. Ndio maana tukaona wenzetu ambao tupo kwenye tasnia hii ya fedha, basi ni vyema wakati huu nasi tupate nafasi tujiandae, tuje tushiriki michezo hii kwa manufaa ya afya zetu.
Klabu ya soka ya Kilimanjaro Wonders iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro imeandaa tamasha la wanasoka wote kutoka mkoani humo litakalofanyika Julai 7 mwaka huu kwenye viwanja vya ushirika. Mkurugenzi wa klabu hiyo Laurent Kinabo anasema tamasha hilo lililopewa jina la Kili Icons limelenga kukutanisha wanasoka wa ndani na nje ya nchi.
Tamasha hili linakwenda kufanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukaona tuibatize tamasha hili na kuliita Saba Special. Na moja kati ya makubaliano ambayo tumeyaweka kama taasisi ni kwamba kila mwaka tutakuwa na tamasha hili kubwa. Mwaka huu tutalianza kwa hivi tunavyolianza, lakini tukiwa tuna imani kabisa kwamba kwa mwaka unaokuja tutaweza kuhakikisha tamasha hili linaenda kuwa moja kati ya matamasha makubwa kwenye huu ukanda wa kaskazini.
Kila mtu ana kipaji kwa namna yake, lakini shida inakuja, kipaji chako unakijua, umekivumbua? Kwa sasa sisi tunawapa morale, kazi yetu sisi kuwapa morale kwamba kila kitu kinawezekana. Leo ukikaza kwenye kitu fulani utatoboa, yaani ni ile ile morale. Kwa hiyo sisi tunarudisha kwa namna hiyo.
Mimi cha kuwasihi wenzangu ni kupambana, kila kitu kinawezekana. Ndani ya mkoa wetu kuna vipaji vingi, na mimi huko nilipoenda nimeona inawezekana, ni kuamua kupambana na kuamini kwamba unaweza.
Naam, na tukirejea hapa Dar es Salaam sasa ni kufahamishe kwamba washiriki mbalimbali watakaoshiriki katika tamasha hilo la Kili Icons nao pia waliweza kuzungumza, wakiwemo wachezaji mbalimbali pamoja na meneja wa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe.
Tunataka tukio hili mbali na elimu ambao watapata vijana, mbali na hiyo exposure ambao wataipata watakaocheza na hao vijana wengine, mbali na jukwaa la kimziki ambalo vijana wataimba wa Kilimanjaro wenye vipaji, mbali na zawadi mbalimbali ambazo tutazisambaza kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini bado kuna jamii itakuwa na uhitaji. Kwa hiyo tukasema tuweke kiingilio rafiki zaidi ambacho tutakitaka tukifika nyumbani. Lakini kiingilio hichi ni kiingilio kidogo ili wewe utakayekuja uchangie. Mkoa wetu pia unahitaji Kuchangia jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo hawa mastaa wote wa Kilimanjaro wangetamani wakiondoka pale, basi na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto ambao ni yatima wanufaike pia na uwepo wa mastaa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Kwa hiyo wana Kilimanjaro tunawakaribisha sana, tuje tuungane kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, vyakula vya asili vitakuwepo, vitu vyetu vyote tutavifanya pale, alafu tutadumisha mila yetu ya watu wa kaskazini. Lakini sio tu kaskazini, tuna marafiki wengi ambao sio Wachaga. Twendeni jamani, mkaone hata Moshi palivyo, mkaone sehemu. Unajua unaweza ukafa hujafika Moshi.
Sahihi.
Utachomwa. Jitahidi usife kabla hujafika Moshi.
Na tukitazama mengine katika mshike mshike, mbio za Formula 1 maarufu langalanga zinazidi kushika kasi na kampuni ya McLaren wakionekana kuwa na wakati mzuri zaidi, huku madereva wao Oscar Piastri na Lando Norris wakiwa wanaongoza katika msimamo wa madereva. Msimamo wa jumla wa langalanga unaongozwa na McLaren wenye alama 417 ukifuatiwa na Ferrari ambao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 210, huku Mercedes wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 209. Kwa upande wa madereva, Oscar wa McLaren anaongoza akiwa na alama 216 akifuatiwa na dereva mwenzake Lando Norris mwenye alama 201. Max Verstappen wa Red Bull anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 155. Tukitazama habari nyingine, michuano ya kombe la mataifa Ulaya kwa wanawake UEFA Women's Euro 2025 imeanza leo nchini Uswizi. Saa 12 jioni Iceland wamemenyana na Finland katika uwanja wa Arena Thun, mji wa Thun. Matokeo katika mchezo huo, Finland imepata ushindi wa bao 1-0. Katika mchezo wa pili utakaoanza saa 4 kamili usiku na kuonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV chaneli ya Azam Sports 4, Uswizi wataumana na Norway kwenye uwanja wa St Jacob Park jijini Basel. Michuano hii itaendelea hadi Julai 27 na kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, mechi zote utakayokizishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Na kufika hapo tumefika mwisho wa Mshike Mshike, lakini kabla ya kuondoka ni kufahamishe yale ambayo tulikuwa nayo usiku huu. Yanga Sports Club yajipanga kubaki katika ubora wake kwa kuhakikisha inawapa mikataba mipya wachezaji ambao mikataba yao imemalizika. Matajiri wa jiji Azam FC kuzindua jezi mpya za msimu ujao Jumapili wiki hii. Na michuano ya kombe la dunia la klabu yafika hatua ya robo fainali. Naam, kufika hapo hakuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kukuandalia Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.